Tunaendelea na TBC Aridhio na sasa ni sawa mjadala wetu ambapo leo tutaangazia wanyamapori na makazi yao ya asili. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia wanyama mbalimbali wakitoka kwenye makazi yao ya asili wakienda katika maeneo mengine, hususan kuingia katika miji wanaoishi binadamu. Na hapa anazungumza moja kwa moja akitokea Dodoma, Teotimos Rwegasira, yeye afisa wanyamapori mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Bila shaka umekuwa na siku njema sana. Karibu kwenye TBC Aridhio na moja kwa moja tuanze hapa. Kwa nini wanyamapori hao wanahama kutoka katika makazi yao ya asili na kufuata makazi mengineyo hususan haya wanaoishi binadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kawaida wanyamapori huishi katika maeneo ya ambayo yako katika mfumo wa ekolojia, na maeneo haya huwa yako katika hifadhi za taifa, mapori tengefu, mapori ya akiba na mapori mengine kama hifadhi za jamii ya wananchi. Na katika kufanya hivyo, wanyamapori huzunguka katika maeneo haya ya ekolojia wakijitafutia mahitaji yao ya msingi, mfano chakula, mfano maji na mazalia. Kwa hiyo wanyamapori huhama kutoka eneo moja katika eneo lingine, lakini katika mfumo huo huo wa ekolojia ambako wanaishi.
Ambao tunaishi binadamu, tufanye nini? Mamlaka zinasemaje ili hiyo hali isitokee, pamoja na kuwa wanasaka chakula wasifate huku tunapoishi?
Ya kubwa, ndugu mtangazaji, ni kuweka mipango mizuri ya matumizi ya ardhi, kwa sababu wanyamapori hawa unapoishia kwenye mpaka, wenyewe hawajui kwamba mpaka wa hifadhi umeishia hapo. Wanataka waende katika maeneo mengine ya mtawanyiko ambayo ni yako sehemu ya ekolojia yao, na mara nyingi waga wanatumia shoroba kutoka eneo moja kwenda lingine. Sasa unakuta shughuli za binadamu zimesonga kabisa katika mpaka kufika eneo la mpaka, na mapito ya wanyamapori ambazo ni shoroba zimezibwa. Kwa hiyo inakuwa changamoto kwamba mnyamapori anapotoka eneo la hifadhi katika mzunguko wake kwenye maeneo ya ekolojia anajikuta tayari yuko katika maeneo ambako tayari shughuli za binadamu zinaendelea. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba wananchi wasiendelee kusonga katika maeneo haya, tufungue njia za wanyama kupita ambazo ni shoroba ili waendelee kuishi kama walivyokuwa katika maeneo ya asili.
Tunajuaje sisi kama hiyo ni shoroba? Tumwangalie tembo anapita njiani hivi, hii kwamba ndio shoroba yake. Wananchi wa kawaida wanaelewa vipi? Maana si sehemu tu za mipakani, wanazidi kusogea hadi maeneo ya kati zaidi na hofu imetawala.
Ya ndugu mtangazaji, wanyamapori wana kumbukumbu kubwa, na hii kumbukumbu waga wanarithishana kutoka kizazi kwenda kingine. Kwa hiyo maeneo ambayo waliyapita tangu wakiwa nyuma, ikija sasa hivi wanataka kupita mule mule, lakini kutokana na shughuli za binadamu kuongezeka, wanakuta maeneo hayo yamefungwa. Kwa mfano, ndugu mtangazaji, nikitoa mfano, wakati Tanzania inapata uhuru tulikuwa takriban milioni 10, na sasa hivi tunaongelea karibu milioni 60 ya wananchi, lakini maeneo ya hifadhi ni yale yale. Kwa hiyo hii ni changamoto, kwa sababu lazima wanyamapori wakitaka kutoka watakuta shughuli za binadamu, kilimo, makazi tayari zimeshaziba shoroba ambako walikuwa wanapita. Kwa hiyo tembo kutoka katika kupita, na kwa sababu alirithishwa hiyo kumbukumbu ya kupita, anapita kwenye maeneo ya wananchi na wanamkuta anapita humo.
Shaka nyinyi mnajua hiyo ramani yao, mmeshaweka tafsiri kwa wananchi kwamba bana hapa Goba ni shoroba ya wanyama fulani watapita hivyo, ama nyinyi wenyewe pia hamna ramani hiyo, ili tufahamu mapema kabisa kwamba kuna kipindi fulani hii njia hii nyumba inabidi bomolewe hapa ili jamaa wapite?
Ya kinachofanyika ndugu mtangazaji, sasa hivi Tanzania serikali imeweka kanuni za maeneo ya shoroba na maeneo ya mtawanyiko wa wanyamapori, na wananchi wanazidi kuelimishwa ili maeneo ambayo bado ni ya msingi kwamba wanyamapori wanatakiwa wapite, waachie maeneo hayo waweze wanyamapori kuendelea kupita. Na taasisi yetu ya utafiti wa wanyamapori Tanzania Wildlife Research Institute ya Arusha tayari wamesha kagua maeneo hayo ambayo tumeshayajua, kwa sababu wamefunga na kufuatilia wanyamapori wanakopita, na wananchi katika maeneo hayo wameshapewa elimu ili tutakapoanza kutekeleza basi kanuni, wananchi waweze kuachia maeneo hayo kwa ajili ya wanyamapori kupita, kwa sababu ni jambo changamoto kubwa mnyamapori kumzuia pale ambapo alizoea kupita. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na wananchi Ili tutekeleze kanuni ipasavyo kwa ajili ya kuachia njia za wanyamapori na maeneo ya mtawanyiko.
Shukran sana Rwegasira, na kutakia elimu njema ili wafikie watu zaidi, maana kuna kipindi utaambiwa wapishe, labda itachelewa taarifa hiyo, ili muongeze juhudi zaidi, maana matukio hayo tumekuwa yakitokea, tumeshuhudia hivi karibuni hapo Tembo Arusha, mipakani huko Mbeya na sehemu nyingine, na tumetoka kuangalia taarifa hapa ya mamba kuingia vijibueni kule. Kwa hiyo hofu inakuwa inatawala kidogo. Shukrani, kutakia usiku mwema Rwegasira.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, asante sana.
Naam, shukran sana